See now? Ishi sio kusema tu sharabo ora ba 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 hey, hey. As you are praying, as you are meditating, as you are saying amen, you hear. Your inner ear must be. Huku nje makelele sikiliza, huku nje ongea, but deep within hear instruction.
Oh yes.
Every one of us, baada ya kupokea general codes, every one of us has his or her own personal code.
Amen.
Kitu ambacho Wakristo wa kanisa la nchi yetu hawajafundishwa sana ni uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu akiwa anaongea ndani yako. So tumaini lote tumelirusha kwa manabii na watumishi wa Mungu. Wao ndo watuelekeze. Na yeye atakuelekeza kulingana na mood yake. If he is not in the mood, he will not talk to you. Au kama huna 250,000, akwambie. Bwana asifiwe.
Amen.
It matters a lot to learn, to train yourself. Katika kuomba kwangu huku, can I exercise my inner hearing to hear? Na ukizisikia useme vitu, mwanangu nimesikia kitu fulani hivi, yani, noma. So the problem we have is this. Kwa mfano huyu anasikia code kama hivyo, kaambiwa saa 9 usiku, saa 10, make sure you are there. Ukihakikisha ukizunguka hapa na hapa na kufanya ya kufanya mengine nimemwelekeza, atajua yeye sasa asipofanya. Now unaweza ukasikia kabisa Roho Mtakatifu kwambia ufanye kitu fulani, and then unasema hivi, sio sasa hivi. Ukazuga siku ya kwanza, ukazuga siku ya pili, and then the motivation fades away. Ile pull ya kwenda kufanya inaisha. And then after some time utarudi tena kwa Mungu, Baba nisaidie, biashara yangu inasuasua Bwana. Unakuja kwa mtumishi, mtumishi, nimekuja na sadaka yangu ya matoleo. Unakuja pale na sadaka yako bukujero, unawekea mkono, Baba katika jina la Yesu, tazama mtu huyo amekuja. But you know what God is saying? I've been talking to you. Tayari nimeshakupa instruction. Kitu cha kukutoa nimeshakupa. But look at you, you are too busy. You think I was joking. You think I didn't mean what I said. You think ulichokisikia, itakuwa mawazo yangu. In the presence of God, sio mawazo yako. Sio mawazo yako. In the presence of God, and your thoughts are clean, your mind is clean, you are seeking God, you are praying, and then you hear a certain idea.
Yes. Yes.
Alafu unasema ilikuwa tu ni mawazo yako. Wewe, si nikuite kajinga, anyway, sikuiti kajinga. Sasa wewe wa ajabu kweli. In the presence of God, you hear something. Okay, niwaambie kitu. Do you think haya ma conference tunayoandaa yanatokana na sauti tunayosikia mbinguni? Inasema hivi, mwanangu, mwanangu, niandalie kongamano, nataka kunena na watu wangu. Au hizi tarehe kwamba tarehe fulani na tarehe fulani tutakuwa tuko Mwanza. Unafikiri inatokana na tazama Tony na kuagiza uende Mwanza tarehe 12? No, in the midst of prayers you hear the name of the city is dropped. Unaanza kusikia msukumo, Mwanza, naisikia Mwanza. By this saying, I mean this. Next month I'm going to Mwanza.
Oh yes. Amen.
Sasa ni kama hivi, unasikia unaizungumzia Mwanza hapa, and then unaanza unasema hivi, niko natoa mfano. What if God was delivering a message? Fikiri Yusuf babake Yesu anaota ndoto kwamba mchukue mtoto mpeleke Misri. Alafu sasa hivi itakuwa hii ndoto ni Misri ya kiroho. Try to think. Do you think Mungu atabadilisha namna ya kusema na watu wake? Yusuf alikuwa ni mtu ana damu na nyama. There was a lady today, amenitumia voice note hapa. I don't know if I'll get time to nikusikizishe. Anasema jana nilipokuwa tangaza kuhusu partnership, alipojoin into partnership, anasema in 2 weeks she was on bed. Probably she's watching right now. 2 weeks she was on bed, critical sick, kifua kinambana, kinamtesa. Anasema hivi, yani I was almost going. And then jana aliposikia kwamba nimetangaza be a partner and part with God, synchronize your business with God. And she made a vow yesterday na akaweka commitment yake jana. And then this is what happened. Anasema hivi, alifanya hivyo saa 9 usiku akalala. Yaani alipiga simu saa 9 usiku.
kufanya commitment yake. Akalala. Alipolala akaota ndoto. Anasema nikakuona ndotoni unaniambia kaa. Nikiwa ndotoni nikakaa. Ukaniambia hivi, huna ugonjwa, badilisha godoro. You may think it's a joke. Ni kama kitu fulani cha kuchekesha. The voice note is there. Huna ugonjwa, badilisha godoro unalolalia, godoro na tatizo lako. Anasema hivi, nilipoamka asubuhi, I remembered that was the same thing mama yangu aliniambia 3 weeks ago. Anasema because my mother is a pastor. Mama yake alimwambia hivi, kila nikiomba nasikia tu ndani yangu ili godoro lako litakuwa linakuumiza. Yaani sisikii kitu kingine chochote wewe, yani nasikia tu kwamba godoro linakuletea shida. Doctors know kwamba unaweza ukapata effect ya mwili kwa sababu tu ya godoro unalolalia. Anasema then baada ya kusema hivyo, then I saw you praying and casting out demons in my chest, and then suddenly nikaona nyoka anatoka kwenye mkono wangu. Anasema nimeamka asubuhi completely healed. Na hivi ninavyokuambia mtumishi, nimekalia godoro jipya. Now uamke sasa asubuhi hivi, ndoto tu ile. You are dying not because God was not there to help you. No, you ignored a certain voice. Kuna sauti ulisikia, huyo usimkopeshe, hakulipi. Ulisikia. Ulisikia. Ila moyoni mwako sasa, unajua rafiki yangu. You see, the problem with our God is not emotional. It is you, wewe ndo moyoni mwako sasa hivi, sasa atanionaje? Mungu hajuagi hilo. Fikiri Abraham anaambia na Mungu hivi, toka uende paka nchi nitakayokuambia, alafu kukubariki nitakubariki. Alafu Abraham amke asubuhi aseme hivi, kweli Mungu nampenda. Sasa baba yangu atanielewa kweli? Ah, we mwanangu da. Not every time God will give you instruction, it will be sound instruction. Not everyone will understand it. Haya, tufanye mfano. Wewe ni Sara. Alafu unapewa story na mjakazi. Asubuhi unamtafuta Ibu, baba watoto, Isaka. Kimya. Unamuuliza kijakazi mmoja, bwana, umemwona baba na Isaka hapa? Mama, sijui nikwambie. Kuna nini? Mama ise. Mama, huyo mwanaume wako. Mimi mama nitakwambia. Ameondoka hapa na panga na kuni. Na story nilizosikia anaenda kumtoa mtoto kafara. Haya, vaa viatu vya Sara, dada yangu. Hey. Ungekuwa huko United States of America, 911 emergency call. Mwanangu anauawa. Somebody is hijacking my son. Kuna mtu anamuua mtoto wangu. Dada, sijui muda huo utakuwa umevaa nini. Ila ninachojua utatoka nduki. Walielekea wapi? Huku. Huna, wao wanaweza kuwa na farasi, wewe huna farasi, ila utawakuta. Alafu utafika mbele utasema mbele hivi, baba samahani. Zawa kwako ukachinje. Not every instruction ambayo Mungu atakupa itakuwa sound and sweet. The young man is supposed to wake up 3 a.m. to go to ferry na afike pale to pray, to declare, to capture the spirit and souls. Hiyo nitafundisha kesho Jumatano, how to capture spirit and souls before they come to your shop. They may not like you, but even their spirits. As I mean, nanunua hapa lakini anauliza rafiki yake, umenunua wapi? Mimi mwanamke simpendi sana, lakini ni vile tu anauza hii kitu, yani mimi mwenyewe simtaki. Hata mimi sikutaki. All I want is your money. Me and you, the relationship. Dada mmoja alisema hivi, when you see me laughing at you, brother, it's not because I liked you.
I like what is in your pocket. Are you getting what I'm saying? Mnaelewa ninachokisema? So naweka hii mapema ili tunapoingia, kwa sababu from today we are starting going very deep in a spiritual stuffs, eh? So I want you to know with your notebook right there, when we are praying and you hear a certain thing, please, please, kuanzia leo hii ndio ule muda wa kuomba huku unaandika shatarabokota, and then unasikia something chwa kimedondoshwa, write it down. And when you go home, please usiandikie masifa ukatuonyesha kwamba hey, ndo kasikia sasa. Andika. Ukimaliza kuandika kafanya nini? Katende. It's not enough to pray. It's not enough to fast. It is into the doing of what you heard. Na niwaambie kitu kingine, hatuwezi kusikia wote kitu kimoja. Kwa anaweza akasikia huyu kitu kingine kabisa na wewe ukasikia kitu kingine kabisa. Alafu wewe unamhadisia huyu, hey, Mungu akusemeshe hivyo. Ah, Mungu hayuko hivyo. Yusufu aliambiwa amkimbize mtoto asije akauawa na nani? Na Herode, si ndio? Lakini Abraham aliambiwa auwe mtoto wake. Sasa fikiri unamkutana na Abraham na Yusufu. Alafu wewe unamwambia Yusufu, Yusufu, mimi Mungu ameniambia nikauwe mtoto wangu. Yusufu anakuambia mwanangu, Mungu hayuko hivyo. Mungu ataokoa mtoto wako saa yoyote. Mungu mimi ameniambia nimuokoe mtoto wangu asiuawe na Herode. Mungu wa namna hiyo hakuna. Ukimwambia Ibrahim kwamba Mungu kaniambia nimkimbize mtoto, Ibrahim anamwambia hapana. Mungu kawaida yake anasema chinja. So you should learn to mature to take instructions of God personal. Alichomwambia Mungu huyu hajamwambia huyu. Moja ya vitu ambavyo I struggled a lot in my life to take instructions. Kwa sababu Mungu anapokuambia sababu ufanye kitu fulani, wewe mwenyewe unakuwa hujui kwa nini anasema ufanye. Mmenielewa?
Yes.
Mmenielewa watu wa Mungu?
Amen.
Because we are talking about the code. The code that you're going to receive is not the code of just praying. Other codes are codes of instructions. Jana nimekuambia hapa, commitment to what God is doing. Tunapojicommit kwenye kile Mungu anachokifanya kwenye maisha yetu. If we blend into God and his agenda, he will provide. Hakuna ufalme unaofanya kitu bila interest. Hakuna. If we are talking money, we should know. Hata benki za wanadamu wa kawaida, they don't offer you money for nothing. Interest Mungu alionayo kwenye hiyo biashara yako ni ipi? I like it. One lady, dada mmoja leo amenitumia kwenye ananionyesha mkataba wake alioandika na Mungu. Nikasema amen. Imani ni kuwa na hakika. A signed contract. Ananiambia mtumishi wa Mungu, simuoni Mungu kuja kusaini hii karatasi, so nitaileta kanisani, you will sign on behalf of him. Simple. Faith without action. Sasa wewe akili yako inasubiria kufanya reaction kubwa, yani Mungu anasubiria nifanye reaction kubwa. Even these little actions of faith, these little actions of faith, they give you one step ahead in your faith. They give you one step ahead in your faith. Hallelujah.
Amen.